Hello? Mimi niko poa sana, sijui wewe. Ah, niko kwa kibarua hapa, nikimaliza mama mtu nitakuja. Hapana, hajajua chochote bibi yangu.
Funzo, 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 funzo. Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usije.
Haya mume wangu, haya nayo ni yapi?
Kwani nimekosea wapi tayari?
Mimi nakutafuta, umetoka umeenda wapi? Kumbe umekaa hapa unajitengeneza usafi ili ukatembee. Yaliongea wazazi yalipitia sikio hili na kapitia na kwingine. Watu walipokuwa wanaongea kule walisema utengeneze uwe unanihudumia mwezi mmoja tu, siku zingine huwa umeachana na hiyo story.
Sasa hiyo ni heshima gani hiyo unaongea umesimama?
Hata kama naweza kaa.
Sasa ukae. Sasa maneno mengi ya nini? Kaa. Wala? Kama uko na hoja kaa. Kwani si umenipata nimekaa hapa? Wewe vipi? Na kwa siku hizi mbwembwe tu.
Wajitengeneza tengeneza sasa hii wataka kwenda wapi? Asubuhi mbichi, haujapanga chochote, haujafanya nini?
Kwani hauna chakula?
Hakuna chakula nyumbani.
Kwani
Jana tulichukua kilo 1 tu na tukapika tukamaliza.
Kwani hiyo kilo kwa unaipika vipi? Unajua kilo 1 ni iko na unga mwingi sana.
Sasa ina unga mwingi, unga wenyewe hata haukutosha. Si kila siku tunapika kilo na nusu hapa. Jana ukaleta kilo na mboga. Sasa hiyo wataka kusema kuwa chakula kimebaki, kimebaki wapi hicho chakula?
Sawa. Sasa ulikuwa unasema nini? Maana umekuja tu umesimama hapo unaniongelesha ongelesha. Ulikuwa unaniambiaje? Hebu niambie tena.
Mimi nilikuwa nakueleza hayo mambo ya chakula.
Sasa mambo ya kwenu yalikuwa yametokea wapi?
Sasa si uliambiwa kule nyumbani na ukakiri mwenyewe na kinywa chako naenda kukuhudumia. Sasa hiyo umefanya wiki mbili tatu.
Umegeuka saa hii. Asubuhi mbichi, badala ya kupanga watu watafanya nini, wakule nini, umekaa na kichana na wembe unajitengeneza.
Sasa nilikuwa niko na mahali na wahi. Kwa hiyo kama vipi wewe nenda kule kwa yule jirani yako yule, nenda ukope, hata kama utapata nusu ya unga uje upike.
Mi sitaenda kuangalia unga. Majirani wenyewe mpaka wananilaumu. Nikichukua unga siregeshi. Ni shida kwenda mbele. Siendi mimi.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje wewe? Maana mimi sikuelewi kabisa.
Ukinitoa kwetu ulisema utanihudumia.
Sasa kwani ni kitu gani ambacho mimi sikuhudumii kwa sasa?
Mbona sasa umegeuka?
Hmm? Ama yani nikikosa kidogo, nikikosa kidogo tu, nikikosa kidogo basi. Hmm? Yaani mimi nikikosa tu kidogo inakuwa ni vita kwa vita, eh? Hivi wewe utakuwa lini wewe?
Yaani sijakuwa.
Ah.
Tokea niko mdogo mpaka sasa na watoto wawili, sijakuwa bado.
Unanichanganya akili yangu wewe. Hata kama niliongea na wazazi wako, lakini hiyo wazazi wako asikufanye eti uwe na kiburi huku. Hmm? Haya maisha ni ya kwako, si ya wazazi wako. Kwa nini kila ukiongea unaongea kuhusu mambo ya wazazi? Mambo ya wazazi achana nayo. Eh? Alafu kitu kingine nilikuwa nataka kukuambia. Unajua tangu nikuoe haujawahi nitukana, haujawahi kunisukuma. Lakini nashangaa ilikuwaje juzi unisukume kule kwenu?
Kuhusu ile juzi, mume wangu usiwaze. Wewe nisamehe tu, ile ilikuwa ni hasira.
Sasa hiyo ni hasira gani? Ama ulipata mwanaume mwingine kule kwenu wewe? Lakini haupendi kuniambia. Si ungeniambia ukweli tu. Kama haukupata mwanaume mwingine, kwa nini ulinisukuma? Huo ni upendo kweli huo? Hapana, hapo hakuna upendo. Sasa mwenye alikufanya mpaka ukanisukuma, nendo kamuombe chakula yeye.
Mimi sijaolewa na mwingine, niliolewa na wewe. Mume wangu. Mume wangu.
Za kupenda kunisukuma. Sasa leo utajipanga na watoto wako.
Mi nilijua tu huyu mwanaume hatabadilika, anaomba msamaha tu ili mi nirudi kwake. Sasa hii nimerudi wiki mbili tatu, ananitengenezea mambo ndio yanazidi. Asubuhi mbichi anaanza kujitengeneza tengeneza nywele akitaka kuondoka. Yaani yeye aliomba msamaha wazazi ili akifika huku ndio azidi kushinda hapo ya mwanzo. Sasa mimi nitafanya nini na hao watoto mimi? Ya watoto mambo ya shule haja yaongea. Ni yeye tu na pombe, ni yeye na kiguna njia. Mwanaume huyu atabadilika lini huyu? Hasa hili mimi style la za damu. Itabidi hapa niende kwa mzee wa mtaa nikamwambie, angalau atanipa neno la kufanya. Lakini kwa staili hii niende kwa wazazi, amekuja kuomba msamaha, sitalikubali. Yaani niende kwa mzee wa mtaa nikamwelezee, tuachane na barua, story iishe. Sitaka kugombezwa kila wakati, kuambiwa nini kuambiwa nini. Yeye ndo ana wanawake nje, alafu anarudi ananiambia mimi niko na wanaume, ndio maana sina adabu. Yaani ukiwa mwema waambiwa huna adabu, ukiwa huna adabu ndio hata wanazidi. Sitanyamaza, nitahakikisha namkomesha huyu mwanaume, atakuwa funzo kwa wengine. Wangu baba yenu ameenda. Hiki chakula kidogo, acha niwapakulie mkakule. Haya, twendeni. Kitambo arudi muwe mmemaliza.
Akianza hizo kelele zake, nifanye kumwangalia tu mimi. Haya, kaeni hapa. Sogeni niletee maji ya mkono. Sogeni mkono. Jistirini hata kama hakina mboga. Itakuwa tu. Ile siku akija akijitambua kama ana watoto alizaa, ndio atajua. Maana hizi tabu zote mtakuwa mpaka mjue kama kunaendelea nini kwa baba na mama. Haya, kula.
Mama Charles, si umesema hakuna chakula wewe?
Sasa si chakula kilikuwa bado hiki kidogo cha watoto, ndio maana nimewagawa.
Sawa, niekee chakula na mimi.
Hakuna chakula, kimeisha.
Yaani wewe unasubiri mimi niondoke, alafu unawapatia chakula watoto wako. Kwa hiyo ina maana hawa ndo wako na maana zaidi kuliko mimi.
Sasa watoto wadogo hivi wataangaikia wapi hao watoto? Ukiwa chakula kitakachobaki wataka kukila wewe.
Ni sawa, siwezi nikakataa. Sasa hata kama ni wadogo, lakini unatakikana unilee mimi kwanza, kwa sababu hawa wanakuwa, mimi nakula nife, hawa wanakula wakue, ha? Mimi ndo nastahili unipatie chakula nile, kwa sababu mimi ni mzee na ni mtafutaji, ha? Sasa unawapatia watoto chakula badala unipatie mimi, maana mimi ni mtafutaji, unawapatia watoto chakula, ha? Hiyo inawezekana kweli?
Inawezekana, si nimeifanya.
Sasa hapa ni kwangu, hao nao hawatakula, wacha wabaki hivyo hivyo. Ah.
Sasa hao watoto ukiwapa kwenye chakula watafanya nini hao watoto?
Waache wabaki hivyo hivyo. Waache wabaki hivyo hivyo. Na washinde njaa, walale njaa. Ah, hiki chakula naenda kula mimi. Ah, naenda kula mimi. Haiwezekani mimi nishinde njaa kwa kibarua alafu wewe chakula kipatia watoto. Nilikwambia hawa watoto kwani wako na faida gani hawa watoto kwangu? Hapa ni kwangu.
Lakini hii italipia hii. Yaani wafanya watoto wanalia kwa sababu unachukua chakula ukale wewe.
Italipia nini? Ah ah. Ah, haiwezekani hiyo.
Hii italipia hii.
Haiwezekani. Wacha nikule mimi.
Hii italipia hii.
Alafu ukiendelea kuongea.
Alafu wakikuwa wakubwa wakitafuta pesa zao huko akikunyima, uanze kusema wao mwapenda mama yenu.
Alafu acha kuongea sana, nitakurarua makofi wewe. Hello?
Niko poa sana, sijui wewe. Ah, niko kwa kibarua hapa, nikimaliza mama mtu nitakuja. Hapana, hajajua chochote bibi yangu. Atajua wapi yeye? Ah, we sikiliza mimi, sikiliza mimi. Sasa hata kama ningeenda kumchukua, kwani kuna shida gani? Unajua nilikuwa niko na watoto hapa, ndio maana niliona niende nikamchukue kule kwao, lakini hata hivyo namfanyia vitimbwi huyu mpaka akimbie hapa nyumbani. Hata jana si jana karibu tukosane jana. Eti anasema saa hii hataenda tena kwao, ataenda kwa nani, kwa chamani huko akanishtaki ili tuachane na barua kabisa. Hayo ni mambo madogo kwangu hayo. Sawa, usiwe na wasiwasi baby, mi nakupenda sana wewe. Poa. Mwah. Kupendwa raha, kupendwa na michepuko raha, kupendwa raha, kupendwa na michepuko raha. Habari ya asubuhi.
Salama, sijui wewe. Sawa, umerudi saa ngapi mpaka umelala jikoni?
Yaani mi nimekuheshimu, nimelala jikoni, bado unaniuliza ha?
Sasa ni kuniheshimu huko kulala jikoni? Umeona ukinigongea mlango nitakutetesha.
Haya maisha hapa kwangu mimi yamenichosha kabisa. Yaani natamani pale juu angani pako na ngazi ya kufika pale tu nikajenge nyumba yangu, nibaki pale, wewe na wewe ubaki hapa chini. Yaani umenichosha kabisa mke wangu wewe. Ah.
Hata wasema polepole, mi ndio nimechoka. Kwanza watoto sasa hivi wamemaka, wakiamka ndio shida.
Subiri, simu inaita.
Hello, baba mkwe, habari za siku nyingi.
Eh. Ehe. Salama sijui wewe.
Bila shaka watoto hawajambo.
Hawajambo.
Nilikuwa nakwambia huku tuna msiba. Huyo shemegi yako alikufa jana na mazishi ni kesho. Mwambie wenzako kaka yao hayuko tena duniani, na mfike mazishini wanangu.
Mbona sauti ni kama ya baba hii? Kama sijasikia vizuri.
Ndiyo, ni yeye.
Na nani amefariki? Na sijapigiwa simu nani ni mgonjwa?
Ni kaka yako.
Ali ndo amefariki? Mungu wangu. Kakaangu ni huyo mmoja na tayari amefariki.
Ni mambo ya Mungu hayo. Hayo usiwe na wasiwasi, hayo mambo ya Mungu hayo.
Hiyo ndo alikuwa tegemeo yangu. Amekutwa na nini lakini kakaangu?
Ni hivyo. Basi sawa, mimi natoka.
Sasa ukiwa unatoka na sasa hii kumeingia msiba, badala tupange tutaendaje msibani, wewe unasema unatoka.
Sasa unajua, sikiliza, kufa ni kwa kila mmoja. Kila mmoja alizaliwa na kila mmoja atakufa. Kwa hiyo sioni maana yoyote ya kujizungusha eti lazima, kwani sisi tukikosekana pale hazikwi.
Sikia nikwambie, kama wewe utaenda mazikoni kwa kakaangu, mi acha niende. Si huyo ni kakaangu mimi, acha nikamzike kakaangu, we baki. Si wenu wana roho ya mawe, hawatakufa, hakuna shida.
Baba yako na mama yako tayari washakula mahari zangu, kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya wewe kujilazimisha kuenda. Ni mimi mwenyewe nipende, lakini kama sikupenda ya nini uende?
Hata kama walikula mahari.
Sasa ukiinua mguu wako hapa, ukifika pale nyumbani usinyage tena hapa, labda baba yako aniletee mahari zangu.
Ni sawa, hakuna shida. Mi lazima nitaenda mazikoni kwa kakaangu.
Ukitaka kunijua upande wangu wa pili, nyanyua mguu wako uende kwenu.
Yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini.
Lakini huyu mume wangu kweli, kwa kauli hii aliyoninenea hapa, mwenda akanifanyia kitu kibaya kweli. Acha ni assume tu kama imepita, lakini kama anatenda haki itaonekana, na kama si haki pia hivyo hivyo itaonekana. Kakaangu alafu azikwe nikiwa simuoni, na sijaenda Dubai, hata niko kwa mtu tu nimeolewa.
Funzo.
Sawa.
Funzo. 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 Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usije jutaga baadaye, mwisho utamu uja uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza. Funzo, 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 funzo.
Wewe tena. Wewe tena. Hivi mbona mwanaume ni king'ang'anizi sana? Hebu niletee kisu changu huko. Wewe Charles, niletee kisu changu huko. Lete kile kisu changu. Wewe mbona ni king'ang'anizi sana wewe? Wewe umefuata nini tena hapa? Alafu umejivalia nguo nzuri ili umdanganye mke wangu aondoke naye kwa vile uliambiwa Samuel hana kitu. Ai. Leta kisu changu nimdunge kisu. Wewe umefuata nini hapa kwangu
bwana? Sijaleta kwa ugomvi hapa kwako. Nimekuja na mambo mpya kabisa, sijakuja kwa ugomvi hapa kwako. Sikia bwana, natambua kwamba wewe uko na ndugu yako Adamu, waga mnakunywa kunywa nyote mapombe, na ambayo linasitikisha mimi jana niko ofisini ngazipata hizo habari kwamba amedungwa kisu na saa yako Makadara.
Unasemaje wewe?
Habari ndio hiyo, acha nirudi nikaendelea majukumu yangu.
Ebu kidogo kidogo, wewe kidogo kidogo, tafadhali kidogo. Unamaanisha nini wewe? Mbona sijakuelewa?
Kama hujanielewa, katafute mtu kama mimi ambaye atakuelewesha, ataelewa kama ndugu yako amechomwa kisu.
Mume wangu una nini?
Mke wangu, itabidi sasa kaka yangu.
Kaka yako ana nini?
Itabidi twende mazishini mke wangu.
Sasa kaka yako twende mazishini, mbona sikuelewi?
Kaka yangu alidungwa kisu jana, alikufa.
Oh, kumbe kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Kaka yangu ni huyo mmoja tu kabisa. Yaani hata sina kaka mwingine.
Mwezi jana ilikuwa amekufa umbwa, leo kumekufa mtu. Nenda kazike basi.
Yalipita mke wangu, itabidi twende kwa sababu najua pale nyumbani hakuna mtu mwingine, yani hakuna, huyo kaka yangu hakuoa. Sasa ni mimi tu.
Sasa mimi nimsaidie na nini kama hajaoa?
Hakuna mpishi pale nyumbani. Sasa ukibaki huku nyumbani, yani inakuwa si poa, yani twende.
Endeni mkanunue wapishi. Juzi kulikufa gongo, leo kumekufa mtu. Enda ukazike.
Twende mke wangu. Sasa Sasa ukiniacha peke yangu mimi nitaenda vipi?
Sitaenda.
Oh, atasemaje pale?
Funzo, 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 funzo. Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho utamu uja uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza. Funzo, funzo.